Mnavyoona hapa tuko katika eneo la mji wa serikali Mtumba Dodoma, ambapo ujenzi wa ofisi za wizara unaendelea na tayari ujenzi wa majengo 24 ya wizara mbalimbali umeanza na wakandarasi wa umma na wa binafsi wanatekeleza huo ujenzi. Na sasa hivi wizara ziko katika hatua mbalimbali za ujenzi, hasa katika misingi pamoja na wengine wakiwa katika kukamilisha ghorofa ya chini pamoja na ghorofa ya kwanza ili kuendelea na ghorofa nyingine huko mpaka ghorofa ya 11. Kwa hiyo kwa ujumla hadi sasa kazi hiyo inaendelea vizuri. Lakini pamoja na ujenzi wa ofisi hizi za wizara tunazoziona, ujenzi huu unakwenda sambamba na ujenzi wa miundombinu mbalimbali ya kudumu ya maji safi, maji taka, umeme, mawasiliano, usalama, tehama, zimamoto na uokoaji, pamoja na programu mbalimbali za upandaji miti katika mji wa serikali. Lakini pia kutakuwa na huduma nyingine mbalimbali za kijamii zitakazopatikana ndani ya mji wa serikali ambao ujenzi wake pia huo utakwenda sambamba. Lakini kama tunavyoshuhudia ndani ya mji wa serikali tayari kuna ujenzi wa barabara za lami ambao uko katika hatua za mwisho, na ujenzi huo wa barabara za lami zenye urefu wa kilomita 51.2 umefikia 99% ili kukamilika. Na hiyo ni hatua kubwa ya kuhakikisha kwamba ujenzi wa mji wa serikali tunakuwa na ujenzi ambao tunakuwa na mji wa serikali wa kisasa ambao utakidhi mahitaji ya miaka mingi ijayo. Nichukue fursa hii kumshukuru Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, anayeongoza serikali ya awamu ya sita kwa kuendelea kutoa fedha za utekelezaji wa miradi mbalimbali ya kimkakati ikiwemo ujenzi wa mji wa serikali. Hii ni hatua kubwa na ni shuhuda ya kwamba kazi zinaendelea. Nichukue fursa hii pia kumshukuru Makamu wa Rais Mheshimiwa Dr. Philip Mpango, Mheshimiwa Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Kassim Majaliwa, pamoja na Waziri wa Nchi Ofisi ya Waziri Mkuu Mheshimiwa Balozi Dr. Pindi Chana, Katibu Mkuu Ofisi ya Waziri Mkuu anayeshughulikia Sera, Uratibu na Bunge Dr. John Jingu, pamoja na Naibu Katibu Mkuu Ofisi ya Waziri Mkuu Sera, Uratibu na Bunge Bwana Kaspar Mmuya, na uongozi wote wa serikali kwa hatua mbalimbali za usimamizi wa ujenzi wa mji wa serikali. Hii ni hatua ya kupongeza. Kazi yetu sisi kama wataalamu ni kuhakikisha mradi unatekelezwa ndani ya muda, ndani ya wakati na katika viwango vinavyotarajiwa vyenye thamani ya fedha kama ambavyo serikali inataraji.